Huu ni mkusanyiko wa vijana, wanafunzi na wadau mbalimbali waliojumuika katika shule ya upili ya wavulana ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Lengo kuu la mkusanyiko huu ni kuwahamasisha vijana kuhusu madhara ya uraibu wa dawa za kulevya, jambo ambalo huathiri masomo yao. Mamlaka ya kukabiliana na mihadarati na vileo haramu nchini NACADA imebaini ongezeko la idadi ya vijana katika uraibu huo na kuchangia mkurugenzi wa wakfu wa Smash, Charlene Ruto, kuhamasisha vijana kuhusu athari za mihadarati. Kulingana na Charlene, vijana wana jukumu kubwa la kuchukua mwongozo bora wa maisha na kukoma kulaumu viongozi kila mara.
Kick out drugs, root in change. Thank you. Let's all be seated. That is the only message we have come to give you today. We like putting blame game, saying ni serikali, ni principal wetu, it is my parents. But as young people, it is time we take responsibility. 70% of leadership is self-leadership. And change begins with each and every one of us.
Kwa upande wake, rais wa muungano wa wanafunzi kaunti ya Kilifi, Kahindi James Kalama, anasema kaunti ya Kilifi ina vijana wengi ambao ni waraibu wa dawa za kulevya, jambo ambalo linafaa kuangaziwa kwa uzito, kauli iliyoungwa mkono na David Msongori, rais wa jumuiya ya wanafunzi wa Pwani.
Kilifi ina namba kubwa ya vijana ambao wameathirika na janga la mihadarati. Tukifuata takwimu za NACADA ambalo ni taasisi inayotoa stakabadhi inayoonyesha athiri ama athiriko hili la mihadarati, ni kwamba vijana wamejihusisha sana, na ni kwa sababu hiyo ndo tumekuja na kongamano kama hili ambalo tuko nalo siku ya leo kuhamasisha athari ya mihadarati ili waweze kuachana nayo na kufuata elimu ambayo itawasaidia kimaisha.
Vijana tuna matatizo mengi, lakini tatizo kuu mihadarati. Tumezungumza na NACADA, tumepatana na CEO, tukaangalia statistics na out of 10, majority of the young people in the country, you'll find even 6 or even 7 are using drug, are even addicts of drug and substance abuse.
Naye naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Mbetsa Chibule amehimiza wanafunzi na vijana kuzingatia masomo ili kubadili msimamo wa maisha yao.
You have to kick drugs off. Lakini mimi hapo katikati ninaeka any negative energy, you kick it off. Hebu mwambie jirani, any negative effort, kick it out. Sema mimi ni muhimu na ninatosha. You need to strive. Do your best. Be diligent. Make every effort. You don't just read. Apply yourself seriously to understanding. Watoto wangu, understanding is the game changer. Don't cram.
Baadhi ya viongozi wa mashirika mbalimbali walioandamana na Charlene Ruto wamesema matumizi ya dawa za kulevya yamesambaratisha maisha ya vijana wengi ambao wamekosa mwelekeo maishani, wakiwarai viongozi wa kaunti kuweka mikakati ya kunusuru maisha ya vijana hao.
Without us coming to see you and encourage you, to talk to you about all these things when it comes to drug and substance abuse, most of the time, the reason why young people hawawezi donate ni kwa sababu, especially around this region, when the blood is tested, wanajulikana either walikuwa wamepiga mogoka, so huwezi donate. Either ulikuwa unavuta bangi, you can't donate.
Akiwa wewe hujaanza kutumia madawa ya kulevya, usianze. Sawa sawa. Lakini akiwa umeanza na unaweza taka kuacha, muitikie mwende mpelekwe kwa rehabilitation centers ili muweze kutibiwa.
Nikiripotia Coco FM kutoka shule ya upili ya wavulana ya Malindi High, kaunti ya Kilifi, naitwa Joseph Jira.
Coco FM, ladhayapwani.